Dalili za mwanamke au mwanaume muhuni katika mahusiano ya kimapenzi. Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano. Zifuatazo ndizo dalili za mwanaume muhuni au mwanamke muhuni kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa kuwa lengo langu ni kukupa maarifa, basi karibu fuatilie mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Bila kukuchosha, nizame moja kwa moja kwenye mada yetu pendwa ya leo. Namba 1, sio rahisi kupenda. Hapa huwa mara nyingi hawataki mambo ya mahusiano na mambo ya kupendana. Wanataka siku zote wawe huru. Hata kama ikitokea amependwa na mtu mwenye uwezo zaidi yake, utasikia anasema tuwe marafiki tu. Namba 2, anachukulia mahusiano kama njia ya kujinufaisha. Wanawake au wanaume vicheche huwa hawaingii katika mahusiano kwa sababu wamependa. Siku zote wanakuwa na ajenda ya siri nyuma yake. Kiujumla, katika kitu chochote atakachokupa katika mahusiano, ujue hapo anatarajia faida yake. Utakuta na kuchangamkia na kukufanyia vitu ambavyo hukutarajia, ila lengo lake mwisho wa siku utakuta anaishia kukuomba kitu fulani kutoka kwako. Yupo tayari kufanya kitu chochote hata kama kinamgharimu, ili mradi apate kile anachokitaka. Namba 3, anategeka kirahisi kwa vitu vidogo vidogo kwa mtu yoyote yule. Kwa kawaida, mwanaume au mwanamke kicheche, pale ambapo utamfurahisha na kumpa vizawadi au hela au kila akiombapo unamsaidia, ni rahisi sana kukukubalia chochote kile ambacho utakachomwambia akifanye na atakifanya. Haijalishi ana malengo na wewe au hana malengo na wewe, ili mradi tu unampa anachokitaka. Na hii hutokea kwa kila mtu anayemkuta ambaye anaweza kumpa kile anachokitaka, basi atamfanyia chochote kile anachokitaka huyo mtu. Namba 4, ana marafiki wengi wa jinsia tofauti na yeye na yote ni kwa manufaa. Mwanamke au mwanaume kicheche huwa ana marafiki wengi wa jinsia tofauti na kila mmoja ni kwa ajili ya faida yake maalum. Mwanamke kuwa na marafiki wengi wa kiume sio tatizo. Pia na mwanaume kuwa na marafiki wengi wa kike pia sio tatizo. Ila tatizo linakuja pale kila rafiki ana jukumu lake katika maisha yake, kifaida zaidi inamaanisha, na sio rafiki tu wa stories hapa na pale na kadhalika. Unakuta marafiki hao wote kila mtu anamhudumia na wote hao utaambiwa ni marafiki zake. Unaweza ukasikia huyu ni wa kulipia saluni, huyu ni wa vocha, huyu ni wa mafuta ya gari, huyu ni wa kunilipia kodi, huyu ni wa kunilipia chakula. Basi ukiona hivyo, huyo tambua ni kicheche. Namba 5 na mwisho, ni rahisi kuvunja mahusiano usipompa anachokitaka. Mwanaume au mwanamke kicheche anakasirika haraka usipompa kile anachokitaka. Wanawake na wanaume kama hawa wamezoea kupata kitu chochote kutoka kwa yule wanayemuomba. Na ukibahatika kupendwa na mtu kama huyu, ujue si bure. Ameona kuna kitu utakachoweza kumsaidia. Wengine utakuta wanapohitaji kitu fulani wanazunguka na kuwa na stori nyingi sana, ila mwisho wa siku kama ni mtu mwelewa utajua anataka nini. Tena hata kukubembeleza hashindwi, ila usimpe anachohitaji. I say unaweza usiongeleshwe kwa muda mrefu, inaweza ikapita wiki, miezi na mpaka mwaka hadi pale utakapokamilisha hitaji lake. Ukishindwa kabisa kumpa anachokitaka, basi anavunja uhusiano na wewe na kutafuta mtu mwingine anaweza kumpatia anachokitaka. Hivyo sasa, dada yangu, ewe kaka yangu, kuwa makini. Hizi ni dalili za mwanaume au mwanamke kicheche. Ukiona mtu wako ana dalili kama hivyo, basi ujue kuna ajenda ya siri ambayo inaendelea na huyo sio mtu anayekufaa. Kwa leo naomba niishie hapa. Ni mimi manleonard. Unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu 0713 53 54 75. Ungana na mimi katika video ijayo hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya manleonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.